Na watu namna hii wanaharibu mwenendo wa biashara, mwenendo wa uchumi, mwenendo wa maisha. Muda wote wanakuwa wao kazi yao kuahidi vitu halafu watekeleze. Na katika hili wanasiasa pia wanahusika. Hatukusudii kumsema mtu maalum, lakini tunasema wanasiasa pia katika hili wanahusika. Maana yake tukisema hivyo wakati mwingine sema mashehe, tuacheni wanasiasa, fanyeni kazi yenu ya ushehe. Kazi yetu ya ushehe ni kuzungumza na kila mtu, ukiwemo wewe mwanasiasa. Kama ilivyokuwa wewe kazi yako kumuongoza kila mtu, tukiwemo na sisi mashehe unatuongoza, ndio raia wako, na sisi kazi yetu kusema kinachomhusu kila mtu, ukiwemo wewe mwanasiasa na kiongozi wetu. Wanasiasa wakati mwingine wanaahidi vitu ama hawana uwezo navyo, au wanajua wazi kwa havitekelezeki. Wanayo tabia hiyo, na mpaka ikafika mahala watu wakadhani siasa ni uongo. Siasa si uongo, lakini wanasiasa wanatokea kusema uongo tena. Sasa nafika mahala inajengeka kama vile tabia kwa siasa ni uongo, lakini wanasiasa wanaongoza katika kuahidi mambo ambayo hawayatekelezi. Tumefahamiana vizuri hapo eh? Wapo. Hatusemi kwamba labda vyama vina nia hiyo na nini, lakini wamo katika wanasiasa ambao wanapenda kuahidi mambo halafu hawana uwezo nayo au hawayatekelezi, na wakati mwingine hawatokei mbele ya jamii kujitetea kwa nini wameshindwa kutekeleza jambo hilo. Inaingia watu wanatoa kura, kwani watu hawataki kudanganywa, watu wanataka kuambiwa ukweli tu. Tunafikiri tu kwamba lazima useme uongo ndio watu wakupe kura. Si lazima useme uongo, unaweza ukasema ukweli na watu wakakupa kura. Ngoja nikupe mfano mmoja bwana. Wakati wa mfumo wa chama kimoja kulikuwa kuna ile siasa kwamba watu wawili wanateuliwa na chama chao kwenda kugombea wote kwa pamoja. Halafu mkutano wao unaandaliwa kila mahala kwa pamoja, anajieleza huyu halafu anajieleza huyu. Palikuwa na mtu mmoja anagombea ubunge, halafu akishapewa kipindi cha kwanza, halafu hakufanya kitu ambacho watu walikitarajia. Kuna mwingine akisimama anasema huyu bwana amempa miaka 5 iliyopita hakufanya lolote, nipeni mie, nitafanya hichi, nitafanya hichi, nitafanya hichi. Anasema we, watu wanamshangilia. Alafu anapewa yule wa zamani, akisimama anasema jamani, aliyosema mwenzangu yote kweli, mimi miaka 5 mlionipa nilikuwa sina nyumba, nimejenga nyumba. Nilikuwa sina gari, nimenunua gari. Nilikuwa sina ada za kulipia watoto wangu kufika sekondari, nimelipia miaka 5 iliyopita. Nipeni tena miaka 5 ijayo, sasa nifanye yenu, yangu nishamaliza. Huyu mwenzangu yeye yake bado hajafanya, mkimpa ataanza kufanya yake, akimaliza atakuombeni tena miaka 5 ijayo ndo afanyeni, mtazidi kuchelewa. Watu wakamwagia kura tena yule yule wa mwanzo akapata. Suala si uongo, suala namna gani unajenga hoja na wapiga kura wanakuelewa. Hakuna haja ya kusema uongo, haja iliyopo ni kujenga hoja, wapiga kura waweze kukuelewa. Tatizo la wanasiasa wetu wengi uchwara, wanadhani lazima watumie uongo. Si lazima, si lazima. Unaweza kujenga hoja na wakakuelewa wapiga kura, lakini nasema hili ni eneo mojawapo ambalo wanasiasa wengi wanahusika. Wa idha waada akhlafa, na anapoahidi huenda kinyume na ahadi anayoitoa. Wa idha atumina khana, na anapoaminiwa hufanya khiana, akaenda kinyume chochote anachoaminiwa. Kuna viwango vidogo, kuna viwango vya kati na kuna viwango vya juu. Viwango vidogo ni hivyo kwamba bwana, hii 100,000 kampe mtu fulani. Akifika kule ambia, nilipewa 100,000 lakini unajua hapa katikati kidogo nilipata tatizo la mawasiliano na nini, nikatumia 20,000. Kwa hiyo 80. Unakubali pale kwa sababu kajitetea tetea, lakini shingo upande Hii kidogo ndo ya kiwango cha chini. Anakuja pale ana apologize, I do apologize. Naomba radhi sana shekhe, nimetumia kidogo 20 lakini hizi 80 na nini, kile kiwango kidogo unaridhika. Kuna kiwango cha pili, anapewa 100,000 anakuletea 50. Wala kwambi kama zimetoka laki. Nusu kakata. Kuna kiwango chingine anapewa laki hakuletei kitu. Anasubiri baada ya mwezi mmoja miwili mitatu anakuletea nyingine ambayo ile miezi mingine kisha itafuna. Yani huku kuna kuja taarifa kwamba wewe unapata kesi fulani, kumbe sio haki yako. Sasa viwango vitatu. Kuna kiwango cha juu, cha chini na cha kati.
Mara nyingi sisi tunalalamika kwa inapofikia kile kiwango cha juu. Mwanadamu kiwango cha chini anakivumilia, cha kati anasema sema chini kwa chini, lakini ukiona tena ushafika mahala wanapiga makelele watu, ujue sasa imekuwa ni kiwango cha nini? Cha juu kabisa. Na hii inahusu watu wa aina mbalimbali, wala haina haja ya kusema mtu fulani anahusika hahusiki fulani. Watu wa aina mbali kwenye matenda haya ya ujenzi wa vitu, watu wanakula mapesa chungu nzima. Unaambua mradi huu umegharimu bilioni 1, kumbe humo walichokula watu ni nusu ya hiyo bilioni, nusu moja ndio ilofanya kazi, au robo tu ya hiyo ndio ilofanya kazi. Mpaka wakati mwingine tukikaa kwenye masemina wanatuambia watu wa tunawaita mataifa wafadhili na mataifa wa hisani, wanasema tatizo lenu nyie Afrika ni commission. Tunakuja kukusaidieni nyinyi, kuleteni msaada, halafu yule bosi anayetoka kusaidia anasema commission yangu ngapi? Katika huo msaada anataka naye 20% ale yeye, na nchi inasaidiwa, yeye anataka ale 20% katika msaada. Balaa kubwa sana. Bara la Afrika na bara la Asia tunaongoza kwa mambo kama haya, na ndio maana tunachelewa sana. Na ndio maana nataka nikwambieni, wakati mwingine maendeleo ya mtu binafsi yanakuwa makubwa kuliko maendeleo ya taifa. Yaani mtu mmoja mmoja hivi ukimtizama anaweza kujitahidi akaendelea kuliko wizara, kuliko idara. Kwa nini? Kwa sababu kule kuna ubadhirifu mwingi na kupambana nao kazi kubwa. Watu wamejisuka, wamejipanga, ni ulaji mwanzo mwisho. Kama nyama inatoka kilo 1 hapa mpaka inafika inakokusudiwa ishafika robo kilo. Sasa ikifika hapa mtu kakata gramu 10 kaweka. Ikifika ofisi ya pili naye gramu 10 kakata kaweka. Ikifika ofisi ya tatu gramu 10 kakata. Ikifika kwa wewe anayekusudiwa ni robo kilo. Siku moja tulipata kesi ya wale mbuzi wanaokuja wanaotoka Maka wale, baada ya hii mfungo tatu ile wanakuja wale mbuzi wale. Wakaletwa mbuzi watano msikitini. Kitu cha kwanza imamu kachukua moja akamrusha kwenye membari huko, huyo wa kwangu. Mwadhini naye akaenda akafungua kistocho akatia huyo wa kwangu. Alafu akasema waliobaki watatu hatuzungumzie tunawagawa vipi hawa kwa waumini. Hii ndio maisha yetu, misaada, mipango ya maendeleo, sijui nini, vyote vinaingia mambo mpaka mnafika mahala hujui umwamini nani. Shekhe haaminiki, kiongozi haaminiki, muhasibu haaminiki, kila mmoja balaa. Ikifika hapo jamii imeoza, kuiendeleza kwake na kwa kazi ngumu sana, lakini kuyasema ndio wajibu wetu. Na hata nikisema hivi na wengine wanambia na wewe unahusika, okay, potelea mbali, nami nahusika, lakini tuseme tuambizane ukweli kwamba hii ndio hali yetu tulio nayo. Hata mkinitukana na mimi nakubali matusi, lakini hii hali ndio ilivyo. Wa idha tumina khana, muttafaqun alayh. Hadithi hii imewafikiwa na Bukhari na Muslim. Wako watu wengine wanakasirika, na wewe mwenyewe unaosema na wewe unahusika. Okay, haya nahusika. Lakini tuambizane ukweli. Wa fi riwayatin, na katika mapokeo mengine, wa in sama wa salla wa zama annahu muslim, hata akifunga na kusali na kudai kwamba yeye ni Muislamu atakuwa ni mnafiki katika hisabu ya Mwenyezi Mungu akiwa na mambo haya matatu au moja katika haya matatu, kwa Mwenyezi Mungu atakuwa mnafiki. Sisi kwetu tutamuona Muislamu, lakini kwa Mwenyezi Mungu ataandikwa kuwa ni mnafiki, kwa sababu hana zile tabia za Kiislamu za kweli kweli.